Niko na mzee wetu, baba mzazi wa marehemu Gardner G. Habash, mzee Habash mwenyewe. Mzee Habash, pole sana kwanza.
Asante sana, asante.
Pole sana.
Asante sana Millard.
Tunafahamu haukai Kilimanjaro, unakaa Tanga, na hapa tupo Tarakea nyumbani.
Sawa sawa.
Umewasili wakati gani?
Nimekuja leo mnamo saa 6 za mchana. Nimetoka Tanga alfajiri leo saa 10:30 alfajiri. Nimeingia hapa saa 6 mchana. Basi niko hapa kungoja mwili wa marehemu mwanangu ili tuweze kufanya kinachotakiwa kufanya.
Pole sana.
Asante sana Millard.
Najua huu ni wakati mzito sana.
No.
Na Gardner G. Habash alikuwa mtoto wako wangapi?
Gardner G. Habash ni mwanangu wa pili. Kazaliwa Tanga, barabara ya pili, 1973. Ndio.
Okay, na ni mtoto wangapi kati ya watoto wangapi?
Ni mtoto wangu kwa mke wangu Mama Habashi, ni mtoto wangu wa pili. Wa kwanza anaitwa Jimmy Gabriel Habashi. Wa pili ni yeye Gardner Gabriel Habashi. Wa tatu ni Dr. Selina Habashi ambaye sasa ni Mrs. Mandara. Yeye kwa Nimri ni daktari. Wanne ni Fidelis Gabriel Habashi yuko Wete Pemba. Na wa mwisho ni Aaron Habashi, anaishi Mivumoni, Dar es Salaam.
Okay. Mara ya mwisho unazungumza na Gardner ilikuwa ni lini na hali yake ilikuwaje?
Mimi nilikuja Dar es Salaam alipokuwa amelazwa pale Muhimbili. Nimekaa Dar es Salaam siku 4. Lakini kabla sijakuja nilizungumza naye kwenye simu. Akaniambia, baba, usipaniki, usije ukafa wewe ukamwacha mgonjwa. Maneno yalinishtua, nikaacha paniki kweli. Nikaja Dar es Salaam, nikakaa pale siku 4, nikawa namhudumia kwa namna yote ile, kumchuachua mwili ule ulikuwa umevimba vimba. Nilipoona na nafuu nikarudi Tanga. Baada ya kurudi Tanga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikasikia ameruhusiwa. Lakini kliniki yake ingekuwa Jumanne. Sasa alipokwenda Jumanne kwenye kliniki yake kulazwa, basi yakawa mawasiliano yamekuwa finyu sana. Hatimaye juzi kabla kifo chake nampigia simu asubuhi, hakupokea. Jumamosi nilikwenda kwenye ibada ya Jumamosi, huwa tuna ibada zetu za jumuiya. Nikiwa kwenye jumuiya nikawa sina furaha kabisa, kwa sababu nilimpigia simu, kuna neno nitaka kumsomea kwenye Biblia. Bahati mbaya hakupokea, kumbe ameshafariki. Baadaye nikapigiwa simu na mtu mmoja, ni ndugu yangu, ni mdogo wangu Profesa Adolf Mkenda. Ni mdogo wangu mimi, babangu ni wa kwanza, baba yake ni wa mwisho, ni mdogo wangu Adolf Mkenda. Akaniambia, shikamoo bro, marhaba, una habari gani? Naambia sina habari, naona mambo kwenye mtandao. Vipi, uko sawa sawa? Naambia niko sawa sawa, isipokuwa na mwanangu amelazwa yuko Muhimbili. Kumbe wakati huo hayuko, ameshafariki Gardner. Basi baadaye nikapigiwa simu na bwana mmoja, ni hakimu mstaafu, alikuwa pale Tanga. Bwana, asalamu alaykum. Wa alaykum salam, pole sana. Ndio nikazinduka, pole ya nini? Kuna nini? Nasema nimesikia Gardner amefariki. Ndio nikasema ndio maana profesa akanipigia simu akaniambia una hali gani, alafu akaniambia nitakurudia. Bahati mbaya hakurudi tena kuzungumza na mimi, alihofu angenitia hofu zaidi, angenitia woga. Lakini analolitaka Mwenyezi Mungu binadamu hawezi kulipinga. Ninachofurahi, nilipata nafasi ya kwenda kumuona mwanangu kabla ya kifo chake. Tumezungumza siku 3 4, nimekaa Dar es Salaam pale. Lakini ninachofurahi zaidi, huduma aliyokuwa anapewa ni kubwa mno, kubwa sana. Madaktari walikuwa wanaingia na kupokezana. Niliwahi kukutana pale na nani George Bantu na mwingine nani ile Makupa, somebody Gabriel Makupa, watu wake wa karibu. Nimeumia sana kuhusu Gardner.
Pole sana.
Nimeumia. Kufiwa jambo la kawaida, kufiwa lisikie kwa mwenzako limeniumiza.
Pole sana.
Ikiwa ni kipindi kifupi tunategemea kutimiza mwaka wa 3 tangu tumemzika mamake. Tulitegemea labda tuje hapa mwezi wa Julai kwa ajili yetu tufanye ibada maalum kumkumbuka mama ametimiza mwaka wa 3. Leo Gardner hayupo. Nimeumia.
Pole sana baba.
Asante sana.
Mazungumzo yako ya mwisho kabla hujaondoka Dar yalikuwa ni mazungumzo ya aina gani? Na yeye mwenyewe alikuwa anasema hali yake anajisikiaje?
Nilikuwa namtia moyo tu, akaniambia baba usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri. Lakini Gardner alikuwa mgumu wa kula, kila mshawishi pamoja na matibabu. Kula ni muhimu sana, lakini kawa vyakula hana ile hamu ya kula, appetite ya kula haipo.
Tukawa tunazungumza, akaniambia anaumwa na nini, lakini nikamtia moyo utapona. Alikuwa na dalili zote za kupona, lakini huwezi kumjua alichopanga Mwenyezi Mungu, huwezi kujua huyu anaondoka lini. Ndio bwana.
Maswali machache ya mwisho. Gardner alikuwa mtoto wa aina gani kwako na kwa familia?
Gardner alikuwa ni mtu mcheshi. Mcheshi sana sana sana. Lakini kautundu alikuwa nako. Katika masuala ya shule alikuwa anapenda shule, lakini alikuwa mtundu mtundu. Na mimi nilikuwa najitahidi kama mzazi kumlea katika malezi bora ili apate elimu nzuri. Nilikuwa namfuatilia mpaka shuleni. Alikuwa anapenda kuogelea, naweza kaogelea hapa na wapi, kutoka pale Chumbageni kuna sehemu moja tunaita Deep Sea. Anaweza kaogelea mpaka kwenye kile kisiwa kule, kuna kisiwa fulani pale Chumbageni. Nilipogundua hivyo nikawa namfuatilia sana kuhakikisha anakwenda shule. Basi akawa anakwenda shule ya msingi mpaka alipobahatika kwenda secondary school. Nikawa namfuatilia mpaka sekondari. Siku moja niliwahi kusifiwa na mwalimu wa Popatlal, akaniambia tungepata wazazi kama wewe watoto wangekuwa vizuri sana. Maana nilikuwa namfuatilia na kabasikeli kangu mpaka nahakikisha ameingia darasani. Mwalimu anambia vipi? Naambia nimekuja kuhakikisha huyu amekuja darasani. Basi hatima yake amemaliza form 4. Akaenda katika masomo, alikwenda chuo cha mambo ya uhasibu nafikiri Mbeya. Na mambo kadha wa kadha. Gardner alikuwa ndio bwana.
Okay. Kufunguliwa kwake dunia na Clouds Media Group kulikuwa kwa aina gani na aliweza vipi kuitumia kuifungulia dunia pia familia yake?
Gardner kuwa katika ile tasnia ya Clouds kwa kweli kwetu ilikuwa ni faraja. Kwa sababu tuliona katika sisi ambayo tunaishi Tanga na huku, lakini zaidi ni Tanga, sisi tumekulia Tanga. Mimi nilikuwa Tanga miaka mingi. Nimekuwa Tanga tangu mwaka 64, 65 nimeajiriwa idara ya maji pale. Nimekuwa idara ya maji mpaka Mungu ananijalia kuzaliwa kuja kumuoa mama yake mwaka 70 mpaka nampata yeye mwaka 73. Kuja kuingia tasnia kubwa kama ile, mimi niliona fahari kwa familia yetu, kwa mkoa wetu wa Tanga na kwa wilaya yetu ya Rombo. Kwa hivyo hiyo imekuza jina lake na jina letu pamoja. Familia tunaona fahari na tunaona fahari, na amekuwa na mapenzi mema na wenzake wa Clouds. Alafu mimi mwenyewe nikawa mshabiki wake mkubwa. Kulikuwa na kipindi kinaitwa Jahazi. Alikuwa na nani somebody Kibonde.
Kibonde.
Namkumbuka marehemu Amina Chifupa.
Chifupa.
Alikuwa nao hawa. Walikuwa ni jahazi la kweli kweli.
I see.
Nawapongeza sana Clouds Media.
Nashukuru sana.
Lakini pekee namkumbuka marehemu Ruge. Namkumbuka sana. Hata alipokuwa anakuja Tanga alikuwa ananitafuta. Aliwahi kuwa ananipa hata tiketi za kuingia kwenye fiesta, baba njoo enjoy, naambia hapana, huko kwa vijana. Lakini alikuwa rafiki wa karibu, karibu sana marehemu nani Ruge.
Ndiyo.
Lakini namkumbuka huyu nani Kusaga. Sijapata bahati ya kumuona, lakini nilitamani siku moja angalau nimpe mkono. Namtamani kumjua, tupeane mikono, tusalimiane, kwa sababu amekuwa mmoja ya viongozi wakuu katika ile media. Katika sasa nilitamani ili ajue mimi ndio babake Gardner, na nafurahi kuwa mwanangu kuwa katika kikosi cha Clouds. Ndio.
Sawa baba. Na hapa ni Tarakea.
Ndio.
Kwa mtu ambaye najua Gardner ana marafiki, ana mashabiki, ana watu wengi ambao wangependa kuja kumsindikiza Jumanne ya kesho kuja kumzika. Kwa maelekezo hapa ni sehemu gani anaweza kufika vipi, panaitwaje?
Hapa ni tarafa ya Tarakea, kijiji Kikelelwa, hapa ndio nyumbani. Kwa watu wanataka kuja hapa, kwa mfano kama wanatoka Moshi wapi, wakipanda kama ni mabasi, mwisho wa mabasi ni Tarakea. Wanapanda pikipiki, boda boda. Wakisema tunakwenda Kikelelwa ni kilomita 5 takriban kutoka pale Tarakea. Bei ya bodaboda kila mtu ana bei yake, shilingi 2000, 1500 unapata bodaboda. Tuko mpakani kabisa na Kenya. Na bahati nzuri nimesikia shughuli za kumwaga zitakuwa katika ule uwanja wa shule.
Ndio.
Ule uwanja ule wa shule mimi nimesoma pale shule ile mimi. Nakumbuka namaliza darasa langu la 4 1958. Nilikuwa pale mimi nimesoma pale. Kwa hiyo ni uwanja ambao mimi ninautumia, nilicheza nikiwa mdogo pia. Kwa hivyo Gardner kuletwa pale ni kitu ambacho mmeona, ni maono Mwenyezi Mungu amewapa.
Okay.
Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kuja hapa akisema nakwenda hapo msibani kwa kina familia ya Habashi au ya Mzee Sianga, kwetu sisi ni maarufu, tunajulikana sana hapa. Kama tunavyojulikana Chumbageni Tanga, kadhalika na hapa nyumbani tuna umaarufu Mwenyezi Mungu ametujalia.
Sawa.
Naam.
Katika mazungumzo yako ya mwisho na Gardner, kuna namna alionyesha kukata tamaa, labda ugonjwa ulikuwa ukimtesa?
Hapana, hapana, hapana. Kwa kweli hakuwa amekata tamaa, alikuwa na matumaini. Ndio bwana.
Baba, nakushukuru sana na kwa mara nyingine tena tunakupa pole sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kila la kheri na utakia kila la kheri na ushirikiano mwema. Muendelee kuwa na ushirikiano huu kwa wafanyakazi wengine wote, manake mmelikuza jina letu. Gardner amekuwa maarufu. Nakumbuka jana kama sio juzi nilipigiwa simu na mbunge wetu dada Odo Ummy Mwalimu, akinipa pole na akiniambia na yeye alikuwa pale nyumbani kwake kutoa heshima za mwisho. Kama alivyozungumza Ummy Mwalimu, sio habari za uongo. Gardner amekuwa ni kioo cha jamii, kioo cha Wanatanga. Sina la kusema sana, naemewa.
Pole sana.
Mwenyezi Mungu amemchukua na tunaambia tufurahi kwa kila jambo. Nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Sawa baba.
Na
Alikuwa pia ni mtu wa kusaidia nyumbani.
sana sana Gardner alikuwa ni jembe kwangu jamani. Watoto wote kwangu ni jembe, lakini Gardner alikuwa jembe, alikuwa tegemeo la familia. Mimi nilikuwa siwezi kumwambia Gardner nina shida hii. Gardner alikuwa tu utashtukia kwenye simu au kwenye akaunti ya benki ameshaingiza kitu.
I see.
Nasema ukweli.
Asante baba.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni baba mzazi wa kaka yetu, captain wetu, captain wa game Gardner G. Habash. Huko tulipo wengi tunafurahia maisha yake, tunamshukuru Mungu kwa maisha yake, na ameshika watu wengi sana mikono. Unaweza kuwa shuhuda kwa kuona clip mbalimbali na jinsi ambavyo watu wanamzungumzia alivyowasaidia katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Millard Ayo kutokea Tarakea, Rombo.